Analia au ana nini, lakini huwezi kujua ni sauti ya nani au ni sauti ya nini. Umesikia lakini hujaweza kubaini. Unaweza ukasikia na ukabaini, hii sauti ya mke wangu, hii sauti ya mwanangu analia, hii ni sauti ya ndugu yangu anaongea huko chini. Umebaini, maanake umetambua. Lakini kuna hatua ya tatu ya kuelewa. Umesikia, umebaini, umeelewa. Ndipo mtu akielewa anasema nimeelewa alichosema. Na hata akiambiwa rudie mwenzake amesema nini, anaelezea amesema hivi na hivi na hivi. Yule amesikia, amebaini na ameelewa. Na hakuna siri ya ustawi wa mtu yoyote kama kusikia. Ukifanikiwa kusikia, umefanikiwa kustawi. Ndipo akasema hulituma neno lake na kuwaponya watu wake. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuponya mahali, anapotaka kustawisha mahali, anapotaka kufanya miujiza mahali, anapotaka kustawisha mji mahali, lazima aseme na mtu. Yule mtu akisikia, Mungu ana njia ngapi ya kusema? Njia kuu ya Mungu ni mtu akishalala usingizi, wakati amelala kitandani pake, Mungu husema na yule mtu katika ndoto na maono, japokuwa haelewi ameota nini. Manake amesikia wakati amelala, lakini amebaini kuna kitu kimeongelewa, lakini hajajua kinamaanisha nini. Kwa hiyo na maonyo mengi Mungu anapitisha katika usiku wa manane, mtu amelala. Ndio ile mtu anasema, oh, unajua mimi nikiotaka ndoto inatimia. Sio unaota, Mungu amesema, anasema na mtu katika ndoto usiku. Njia ya pili iliyo kubwa anatumia kusema, ndio hii tunaitumia. Halo, kuhubiri ili mtu asikie apate kuiponya nafsi yake. Asiposikia anaangamia. Kwa kusikia ndio njia pekee ya kumponya mtu na maangamizi yake.